Mtazamaji, mashirika kutetea haki za kibinadamu nchini yasiyopungua 16 yametoa pendekezo kwamba uchaguzi mkuu ufanywe katika awamu mbili badala ya kuchagua nyadhifa sita kwa pamoja inayofanywa kwa sasa, wakisema kuwa itakuwa ni njia mwafaka ya kupunguza dosari na msongamano wa majukumu ya tume ya uchaguzi IEBC.
Aidha, makundi hayo yanadai kwamba uchaguzi wa Agosti 9 ulishamiri visa vya ukiukaji wa haki za kibinadamu si haba.
Mwanahabari Fatma Bugu na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa mujibu wa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu, uchaguzi uliofanyika Agosti 9 ulikuwa na visa kadhaa vya ukiukaji wa haki za wananchi. Makundi hayo yamekashifu mauaji ya takriban watu 7, akiwemo msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge la Embakasi Mashariki, Daniel Musyoka.
Hawakuweza kufikia kile kiwango chao cha kawaida cha utendakazi ambacho wao wenyewe wamefanya katika chaguzi zilizopita. Safari hii IEBC standard zao kidogo zilishuka, hata tukaona uchaguzi mwingine ukiahirishwa.
Sehemu za Kilifi ambapo ofisa wa IEBC alipatikana akipeana ballot paper mbili kwa mpiga kura, na hiyo pia ilikuwa ni hali ambayo ilizua taharuki.
Aidha, wanasema mgawanyiko baina ya makamishena wa IEBC umeibua maswali mengi kuhusiana na uadilifu wa mchakato mzima wa uchaguzi.
Mgawanyiko ule unaonyesha wazi kwamba makomishina wenyewe IEBC ndani kuna matatizo kwa sababu wamegawanyana. Kwa hivyo ikiwa nyinyi wenyewe mmegawanyana, je, huku chini wale wengine wanaweza kufanya kazi namna gani?
The announcement of the results at the National Tallying Center left more questions than answers. It was done in the absence of the announcement of results from at least 28 constituencies, if not more. This was a significant proportion due to the multiple failures of the kits.
Mashirika haya yanasema uchaguzi unaweza kuwa rahisi na adilifu zaidi iwapo utafanywa kwa awamu mbili badala ya moja ya kuchagua viongozi 6 pamoja.
Kura ya kwanza iwe ya national ama ya kitaifa, ambapo tutachagua rais, mwakilishi wa bunge na mwakilishi wa senate. Na wakati mwingine tufanye kura za county ama majimbo, ambapo tutachagua gavana, tutachagua seneta na vile vile tutachagua MCA.
Intimidation and harassment, which the chair used, cannot be the basis for justifying the postponement of an election in respect to Regulation 64A of the General Regulations of the Elections Act.
Vijana wengi ambao wao walikuwa wanapaza sauti wakati wa kura, wao wenyewe hawakuwa na kura. Kupiga kura kuwe jambo ambalo kila mtu analazimishwa kufanya.
Huku wakipinga kuahirishwa kwa chaguzi ndogo, wanaharakati hao wamepongeza Wakenya kwa kudumisha amani licha ya joto la kisiasa. Fatma Bugu, NTV Mombasa.